Hapa ni kukumbusha kuhusu hospitali ya Jeshi Lugalo ina mochwari tofauti tofauti, na hii ni mochwari ya watu mashuhuri ama VIP. Wale watu mashuhuri wengi wamekuwa wakija kuhifadhiwa huku. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo hapo ambaye unamuona ndiye kiongozi wetu wa msafara kwenye shughuli hii, ndio kiongozi wetu wa msafara kwenye shughuli hii, akiwa amesimama tayari kabisa kwa ajili ya kupokea mwili. Maafisa wa bunge wa protokali nao wakihakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Maafisa wa itifaki wa bunge na kama ambavyo unaweza ona mtazamaji, kinachofanyika sasa ni protokali ambazo zinaendelea. Momenti ngumu kweli kweli, na momenti ni ngumu kweli kweli. Kinachokiona hapo sasa ni taratibu za kuondoa mwili kutoka kwenye gari, logistics zikiwa zinawekwa sawa na then uingizwe katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa hospitali ya Jeshi Lugalo. Na madaktari na baadhi ya maafisa wa jeshi, familia, serikali pamoja na maafisa wa bunge wako tayari kabisa, kila mtu akiwa amechukua nafasi yake katika zoezi hili muhimu kabisa na adhimu ambalo linasubiriwa na maafisa wale wa itifaki wa kutoka ofisi ya bunge. Tayari wanauchukua mwili ama wana jeneza kutoka ya zoezi ambao na taratibu mwingine ukiwa unaendelea kufanya, utaratibu ukiwa unaendelea katika eneo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Mtazamaji, kama ulivyoona, maafisa wa itifaki wa bunge sasa ni rasmi wana utoa mwili huo na kazi ya kupelekwa sasa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti inafanyika. Ndivyo ambavyo unavyoweza kuona, ndivyo ambavyo unaona kwa sasa. Na maafisa wa bunge wanaendelea, mwili huo ukiingizwa katika, naam, baadhi ya wanafamilia na ikiwa inaendelea katika eneo hili. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea hapa, kama ambavyo unaweza ukaona. Ni siku ngumu kweli kweli, lakini hakuna namna yoyote ambayo unayoweza ukasema. Meya wa jiji la Dar es Salaam yuko hapa naye kila mtu akiwa anasubiri kuona nini hasa ambacho kinaendelea. Kikubwa ni baada ya mwili kuhifadhiwa, basi watu wote wataondoka hapa. Ndivyo ambavyo unavyoweza kusema baada ya mwili huo kuhifadhiwa. Na huko ndani walioingia sasa ni wawakilishi wa bunge, wawakilishi wa serikali, watu wa vyombo vya usalama, lakini pia wawakilishi wa ndugu ama ndugu wa marehemu ambao ni wale ambao wanahusika, ndugu wa karibu wa marehemu, nao wameingia kama sehemu ya watu ambao wanahitajika. Ni moment ngumu kweli kweli, unaweza ukasema hivyo, lakini hakuna namna.
Tunapaswa kukubaliana nao na nyakati hizi ngumu ambazo kila mmoja wetu atazipitia. Kila sura ambayo unaitazama, namuona pia mbunge wa Kibamba, Issa Mtemvu naye yuko hapa, miongoni mwa viongozi ambao wamefika katika eneo hili kama unavyomuona, naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa ama kuja kushuhudia wakati mwili huu ukiwa unapokelewa. Lakini pia viongozi wengine walioko hapa na Halima Mdee pia yuko. Nimekuambia tangu muda huo, kama kuna mtu ambaye sura yake tu ukiona unaona ina majonzi makubwa, basi ni Halima James Mdee, kutokana na ukweli kwamba huyu ni rafiki wa karibu wa marehemu Dr. Faustin Ndugulile, ni rafiki wa karibu. Acha masuala ya ubunge ambayo wengi anayafahamu. Hawa ni marafiki kweli kweli, yani maisha yao mengi kwa kiasi kikubwa wamekuwa kwa lugha ya mtaani naweza kusema ni washikaji wa muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo msiba huu ni pigo kweli kweli, unaweza ukasema, lakini hakuna namna, ndio ibada, na ibada kama hii kila mmoja ataipitia kwa nyakati ambazo zisizokuwa na jina. Huo ndio uhalisia ambao unaweza kuzungumza kwa sasa. Bado tuko hapa, kama ndo kwanza unaungana na sisi, tuko katika viunga vya hospitali ya jeshi Lugalo hapa jijini Dar es Salaam, na ambako msafara wa uliokuwa umebeba mwili wa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani umefikishwa hapa, na leo ukiwa umewasili mwili huu kutoka nchini India ambako alifariki Novemba 27 alikokuwa akipatiwa matibabu, na mwili wake umewasili hapa nchini leo, na baada ya kupokelewa kutoka katika hospitali uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, sasa ni rasmi umefikishwa hapa, taratibu nyingine zikiwa zinaendelea ama taratibu nyingine zikisubiri pia kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo ni swala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.